Hello everybody. How you doing? Welcome to my channel. Katika video hii tunakwenda kuangalia syntax, kanuni za kuandika HTML na pia tutaangalia text elements kama heading na padding. Na kwa kuanza, andika na mimi pamoja hiki ninachokiandika hapa. Tutaandika ndogo kuliko, kisha tutaweka alama mshangao, tutaandika doc type, kisha tutaruka nafasi kidogo, tutaandika HTML kama hivyo. Alafu tunamalizia na kubwa kuliko. Kwa kuandika hivi inaonyesha natumia HTML5 ambayo ndio version ya mwisho ya HTML. Na vizuri kuandika hivi kwa sababu inakuwezesha kutumia tagi nyingi zaidi za sasa hivi. Kisha baada hapo nitaandika root au nitaelezea tag. Tag ya HTML inaandikwa kwa ndogo kuliko na kubwa kuliko, na tag nyingi za HTML ziko katika pair. Inakuwa na tag ya kufungua na tag ya kufunga. Kwa mfano tukiandika HTML ni moja ya tag ambayo iko katika HTML, na hii tag iko katika pair, ina sehemu ya kufungua na pia itahitaji tag ya kufunga. Kwa mfano hapa tutahitaji tag ya kufunga, ambayo tag ya kufunga na kufungua tofauti yake ni kwamba inakuwa na hii tag ya kufunga inakuwa na mkwaju mwanzoni. Ukiangalia hapa mwanzo utaona kuna mkwaju mwanzoni hapa. Kwa kwingine kote inakuwa ni sawa, lakini utofauti ni huu mkwaju tu. Na huyu ndio hii tag ya HTML ndio root, na mara nyingi tunaandika mara moja tu katika page nzima. Na tunasema ni kama mama kwa sababu anabeba tag zingine zote, au si kuandika tag nyingine nje ya hii tag ya HTML. Kwa tag zingine za kuja kwenye level inayofuata. Kwa unapoandika tag nyingine ndani ya tag nyingine, kuweka ule utofauti unabidi usogee kidogo ndani. Tunasema kuweka indentation, kuweka kinafasi kidogo, ili kwa hii ni kwa ajili ya readability. Yaani mtu mwingine atakapokuja kusoma kodi zako aweze kuzielewa kwa mapema. Kwa huyu tag ya head anakuwa na tag zingine mbili, ambayo tag ya kwanza ni head ambayo ina iko katika pair, ambayo tutahitaji tag ya kufunga pia. O, tag ya kufunga kama hivyo. Kwa ndani ya huu tag ya head yeye anakuwa anakusanya taarifa zote ambazo zinahusiana na nini, na hiyo website. Kwa mfano moja ya taarifa ambayo anaikusanya na zingine tutaangalia ni title ya website. Title ya website na yenyewe iko katika pair ambayo ina tag ya kufungua na tag ya kufunga. Kwa katikati ya hizi ndio tunaweza kaweka hiyo title ya website. Kwa mfano nikasema my web page kama hivyo. Hii title nikisema ni save kwa kubonyeza control S, au unaweza ukaenda kwenye file hapa na ukaenda kwenye sehemu ya save ukasave. Baada ya kuwa umesave, nikija kwenye hii file sasa nika click, nikafanya right click, nikaenda kwenye open containing folder, nikafungua hapo, kulifungua file langu. Kisha nitaenda kwenye hii file ambayo nimeifungua, nita right click pia, nitaenda kwenye open with, nitachagua browser ya kufungulia, nitaenda na Microsoft Edge kama hivyo. Kwa browser yangu imefunguka, na nikiangalia kwa makini hapa juu utaona title yangu imetokea ambayo ni my web page. Kwa ukitaka kuweka title tunaenda kuweka upande wa head, kwa sababu title haihusi, yani upande wa head haihusiki na kuweka kitu kionekane kwa upande huu wa weupe huu wa page, ila inafanya tu kuongeza zile, kuweka taarifa zile ambazo zinahusiana na nini, na hiyo website inayohusika hapo. Kwa baada ya hapo, huyu ni mtoto wa kwanza na tutamwangalia mtoto wa pili ambaye ndiyo body. Body anakuwa na contain taarifa, yani anaweka information zote ambazo, yani elements zote ambazo zinaonekana kwenye ule weupe sasa wa website. Kwa hiyo ukishusha kwa chini hapa, na mfano element mojawapo nikisema h1, hii hapa ni kwa ajili ya kuweka heading katika website, na hii yenyewe heading, kuweka heading inakuwa katika pair. Kwa hiyo nikisema h1 na nafunga pia h1. Kwa hiyo nikisema hapa niweke title yangu, nikasema labda my web page, wanaunganishwa hivi my web page kama hivyo. Nikisave kisha nikienda kwenye browser hautaona result mpaka ufanyaje, urefresh page yako. Utakuja kwenye hii sehemu ya kureload page, nitaizungusha, kizungusha unaiona hiyo title yako. Na hizi heading, yani kuweka vichwa vya habari, tunatumia h1, kuna h2, h3, h4, h5 mpaka h6 ndio mwisho. Na h1 inakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na h zingine, kadri unavyozidi kwenda chini zinazidi kupungua. Kwa mfano nikasema hapa nitumie h4 na tucompare h4 na h1. Kwa hiyo nikisema hapa nitumie h4 kama hivyo, h4 katikati yake, yani katikati ya tag ya kufungua na kufunga ndipo napotakiwa niandike hizo content sasa. Kwa hiyo nitakuja niandike labda niseme niandike tu jina langu labda Wizagas.
Mkavinga kama hivyo, Wizagas Mkavinga. Nikisave, nikija tena kwenye web page yangu nikasema ni refresh, utaona umeona sauti tofauti. Kwa H1 imekuwa kubwa zaidi nikicompare na H4. Kwa inategemea ni title gani unataka kuiweka kwenye website yako. Ndipo utachagua sakati ya hizi level iko wapi inakufaa sasa kati ya H1, H2, H3, H4, H5 au H6. Kwa mimi nimeonyesha tu hapa hizi mbili, lakini nadhani umepata idea ya nini cha kufanya. Kwa sasa nataka nizionyeshe zote kwa pamoja, niwe na text editor pamoja na browser kwa pamoja niweze zinaonekana. Kwa nitaziset kidogo hapa, na pia browser nitaiset kwa upande huu na afu kisha nitaitanua hii kidogo huku. Yes, kama hivyo, kwa ile side by side. Okay, hapo tumeshaona namna kuweka heading, yani vichwa vya habari katika website. Na sasa nionyeshe baadhi ya vitu. Kwa mfano, hizi tumeziona tagi zote tulizozielezea hapa ziko katika pair. Kuna tagi pia ambazo ziko katika pair ambayo tunasema self closing tag ambazo zenyewe hazihitaji tag ya kufunga, inakuwa tag ya kufungua tu. Na mfano wa tag hiyo ni HR ambayo inatumika kuweka horizontal line. Kwa mfano nikiweka HR nikafunga hapo, yani ikakuwa na ndogo kuliko na kubwa kuliko bila kuwa na tag ya kufungia. Nikisave unaona, nikija nikarefresh kwenye page yangu utaona mstari umetokea hapa, horizontal line imetenganisha kati ya upande wa huu wa heading na upande wa chini huku. Kwa horizontal line unaweza kuitumia kwa ajili ya kuweka mistari katika page yako. Na pia kuna tag nyingine ambayo yenyewe ni self closing tag ambayo inaitwa BR. Hii kazi yake ni ku break, kuongeza space, yani kuweka space kati ya text na text. Na kwa mfano tutakuja nikuonyesha kwenye paragraph. Kwa mfano tumetumia line break pia haina shida, wewe tutaiona baadaye. Kwa mfano hapa sasa nikasema labda nataka nitengeneze paragraph kwenye website yangu. Kutengeneza paragraph kwenye website unatumia tag inayoitwa P ambacho ni kifupi cha paragraph. Hii yenyewe iko katika pair. Iko katika pair na utahitaji kuifunga. Na ukishaifunga text zake tunatakiwa tuziandike ndani ya hizi tag, yani katikati yako, kati ya tag ya kufungua na kufunga. Kwa nitaandika humu text zozote, kwa sababu sina idea kuandika text, nitaandika tu hapa lole, kitu kama hicho. Hizi text zimegenerate automatic na hii text editor. Kwa nitafuta hiki kidogo hapa hivi kama hivyo. Kwa hizi text zimeleta na text editor, nikisave kwenye browser nikasema nikaja nika refresh, utaziona hizo text zote ni random text, hazieleweki. Nimestudia tu kama mfano. Kwa hiyo tumeshatengeneza paragraph yetu tunayo hapa. Na hapa nataka nionyeshe sasa line break. Kwa mfano nikasema sasa nataka ikifika hapa line ishuke kwa chini kidogo. Kwa hiyo nikaja nikaweka hapo tag yangu katikati hapo, nikaweka BR kisha nikaweka kubwa kuliko kama hivyo, nikisave, nikija nika refresh page yangu, umeona sasa tofauti kwamba hii line imekata hapa na ikashusha kwa chini. Kwa text zimekuwa katika arrangement mbili kwa sababu hii line break imeifanya hizi text zinazofuata zije kwenye mstari wa pili wa chini. Kwa hiyo ndio kazi ya hii line break. Kwa nadhani kwa text element hizi tulizosoma hapa zinatosha na ndio tunazozitumia zaidi katika website. Na kitu cha mwisho ambacho nataka nionyeshe katika hii video ni comment, namna ya kuandika comment. Comment ni kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya mtu mwingine anapokuja kwenye website yako, yani unatoa maelezo nini kodi zako zinakuwa zinafanya. Kwa mtu mwingine anapokuja kwenye hizo kodi, anapoziona kodi zako inakuwa ni rahisi kufanya kile ambacho unamtaka yafanya au kuelewa kwa urahisi. Kwa ili kutoa maelezo tunaandika ndogo kuliko, kisha utaweka alama ya mshangao, kisha utaweka zile dash mbili. Ukishaweka hivyo tayari umeshatengeneza sehemu ya kufungua ya comment na kufunga comment, utaweka tena dash dash, kisha utaweka kubwa kuliko. Kwa katikati ya humu sasa, katikati ya hii ndogo kuliko alama ya mshangao dash dash, hapa katikati ndio unaweza kaandika comment, labda hii ni paragraph kama hivyo. Hii ni paragraph kama hivyo. Haya maandishi hata kama nikisema ni save afu nikaja nika refresh browser, hayataonekana kwenye browser. Haya ni kwa ajili ya mtu mwingine anapokuja kwenye website yako aweze kuielewa, yani atapoona kodi zako aweze kuzielewa kwa urahisi. Saa zingine unaweza kuhitaji kufanya kazi na mtu mwingine, kwa akija kwenye page yako atakuwa umemwekea comment ili akifika anajua nini cha kufanya. Hello everybody, hivyo ndivyo nilivyokuwa nimeplan kujifunza katika video hii. Kama unahisi imekusaidia zaidi, bonyeza alama ya like na pia unaweza kusubscribe kwenye channel hii kusupport Kunisupport. Na kwa kufikia hapo sina la ziada. See you in the next video.